Mtazamaji wangu, karibu sana katika show yetu ya leo. Hebu imagine ukiwa umepata na tatizo la kwamba umepeleka mpenzi wako kwenu kumtambulisha, alafu wazazi wamkatae ama ndugu zako wamkatae, utafanya nini? Kwa majina anaitwa Anderson Tunje Mwabaya na niko na mwenzangu hapa
Cyrus Makina.
Makori. Ndugu yangu, na tumetembelewa pia leo na ndugu yangu, jitambulishe watu wakujue bwana.
Naitwa Oliver Wandabwa, wenye wananitazama kwa mara ya kwanza, hayo ndio majina yangu kamili.
Oliver Wandabwa. Sasa leo mjadala wetu ningetaka tusaidiane sisi tulio hapa na wale wanaotutazama. Umepeleka mpenzi wako Mwandabwa, ndugu zako wameketi kwa kikao, umeiandaa, alafu pale kwa kikao baadaye baba yako ama mama yako ama ndugu zako wote waseme hatutaki huyu msichana. Wewe unaweza fanya namna gani?
Hey. Kwanza hiyo tu sio jambo, yani sio jambo la hivi hivi ama si jambo ambalo unaweza chukia tu rahisi, kwa sababu hii mambo inafanyika. Ni watu wengi sana wamepeleka wapenzi wao nyumbani, wamechumbiana kwa muda, sasa imefika wakati wa kupeleka nyumbani, lakini unasikia wazazi wanakataa.
Yes.
Mimi personally kwanza kimimi, wacha niongee kimimi. Nikimpeleka mchumba wangu nyumbani, ndugu zangu ama wazazi wangu wamkatae, itabidi kwanza wanipatie reason ambayo itaweza kuniconvince mimi kwa nini kwanza wamemkataa. Unanielewa? Sio ati kwa sababu tu wazazi wamemkataa, huyu mke wako ako na kichwa kubwa, sijui mke wako anatembea vibaya, ati namwacha. Lazima wanipatie pia reason ambayo inanimekia sense ndio nimkatae.
Wewe unaongea jambo ambalo ni mzuri, eti lazima wakupatie reason ya sense.
Reason. Kwa nini? Kitu ya kwanza, kwa nini wamemkataa?
Kwa nini wamemkataa? Wewe ndugu yangu Makori, ndio tusaidiane na mtazamaji wetu. Wewe utafanya namna gani? Wameenda tu wamesema. Kwanza, by the way, most of the sisters nowadays, ama hata huu muda wa sasa, masisters wengi hawapendangi mabradha zao wakioa wanawake wa aina fulani. Unapata mwanamke tu anakuja, sister yako anasema, anakuita kando, anakwambia sasa umeleta nini? Kwani hakukuwa na wanawake? Na mimi nashangaa, na yeye pia naye anatarajia kwenda kuolewa kwingine. Hebu ndugu yangu, wewe unaweza sema namna gani?
Mimi natofautiana kidogo na ndugu yangu hapo, kwa sababu ile kitu najua ni kwamba mtoto akizaliwa anaanza kupatiwa maji, napatiwa chakula mpaka inafika mahali anaanza kukula chakula yeye mwenyewe bila kupewa, unless apakuliwe. So hapa ukiwa ni wewe, hii ni tani yako wewe mwenyewe umepakulia wazazi kile kitu unataka, umewapelekea. Sasa kama wanamkataa, si wao wanaenda kukaa na yeye, ni wewe umeona hayo.
Wacha nimkate Makori kidogo. Unajua kitu moja pia wanasema wazazi, kuna msemo ambaye unasema parents know their son more than they know themselves. Unaona? Unasema wazazi wanajua, wanakujua zaidi na they want the best out of you. Unajua wazazi wanaweza kuwa wameona mbali. Ndio maana umesema wazazi wanakupakulia kidogo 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 mpaka sasa ufike hiyo umri, sasa unaamua, unaanza kujifafanulia, unaanza kujipangia mambo. Sasa wazazi wanaweza kuwa wameona kitu ambacho wewe hujaona.
Wameona wapi? Na ni wewe ulikuwa ushamuongelesha kutoka kwa barabara ukamleta. Wamemuona siku ya kwanza. Hao wako na roho gani ya kutambua mpaka kesho yake? Kitu ingine hapo unasema ya kwamba wanaweza wameona mbele sana. Utapata ya kwamba kuna misemo wanasema ya kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika.
Uvunjika guu.
Ndio, hiyo ni wakati ambao ulikuwa mtoto. Sasa wewe ni mtu mzima. Ndio maana Biblia inasema Waefeso 5:31 ya kwamba mtu atamwacha wazazi wake. Huyu mtu haimaanishi msichana, inamaanisha kijana ndiye akuje aambatane na mke wake. So wewe umeruhusiwa kuacha hao wazazi. So wakiwa wamekataa, wewe mwenyewe utaondoka, uondoke, uende ukaambatane na mke wako, hata mkaishi kwenye mnaishi. Biblia inaweka hivyo specific. Hata ukitaka nikusomee, nitakusomea tu sasa hivi usikie ya kwamba huyu wewe ndio wa kwanza unafaa kuacha wazazi, wachana na msichana kwanza. Wacha ni quote, let me quote. Usinukuru vibaya. Inasema hivi Efeso 5:31 inasema hivi, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Biblia inasema mtu, mtu inamaanisha kijana ama kijana wa kiume akuje aambatane na mkewe. So hao watu wakimkataa, ni wewe umemuona hapo, umeruhusiwa wewe mwenyewe na ni amri ya Mungu. Waachane na wao, wewe ambatana na mkewe, endelea na safari mbele. Kwa sababu hao watu hawa watakuja kufanya wewe mwenyewe uanze kukaa na vita, kwa sababu utaanza kusikia wazazi ukose kupatia msichana wako amani kwa nyumba.
Ndugu yangu Makori, mimi kama naweza muunga mkono huyu bwana, sijui kama ngoja, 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 tulia.
Mimi kabla wacha nipeane point kama ijapotea. Wacha nipeane point. Na unajua katika hata culture yetu na tradition na hata kibibilia na hata kikanisa, inasemekana ya kwamba inajulikana ya kwamba wewe ndio uende uoe, uende mpaka ukuwe na mke na nini. Kabla hamjaanza, unajua amesema wewe utawacha wazazi wako na uende uanze maisha yako. Unaona, hata katika Biblia vile amesema, hata Abrahamu alitolewa pale na Mungu akamwambia nimekutoa hapo, ninakupeleka katika nchi nyingine. Akawacha kila kitu. Lakini kitu ya kwanza unafaa ujue, ndio hata uende upate amani na hata ndoa yako ifanikiwe, ifanye kila kitu, ni lazima upate baraka za wazazi. Lakini vile amesema inamaanisha kwamba wewe kwa sababu wazazi wamekataa huyo mke wako, wewe utasema wacha mimi nituwatondokee na niende mbali kabisa.
Kidogo nikukate.
Sasa hauna baraka. Hauna baraka.
No, kidogo. Kwa nini Mungu akasema ya kwamba mtu atamwacha wazazi? Alikuwa ameona ya kwamba kuna wazazi wengine ni kisirani. Wanaweza ndiye akasema mtu atamwacha. So it means wakubariki ni Mungu. Kama huyu wewe ushawafanya heshima, umewaletea yule unataka, wamemkataa, umewaheshimisha. Na Biblia hii inatuambia kwamba laana yoyote ile ama pingamizi zote zile zisizokuwa na sababu haiwezi kufuata, my friend. Wewe ushawafanyia heshima, hata waongee namna gani, ulishabarikiwa kitambo. Utabaki na mzazi wako Mungu.
Mungu wako.
Yesu akasema hawa ndio umbu zangu na hawa ndio mandugu zangu, akiwa hekaluni akikataa mama yake nje.
Mungu wako.
Kuna mahali ikifika ni misingi, haiwezi fuatana na wazazi, my friend.
Mungu wako wa kwanza hapa duniani ni hawa wazazi.
Ngoja, ngoja Bwana Oliver na Makina. Wacha mtazamaji wetu tupatie your view pale kwa comment. Wewe unaonelea kwamba wazazi wanasema kwamba kama huyu ameongea point nikaiangalia vizuri, eh? Amesema ya kwamba ndio upate baraka za wazazi ni vizuri wazazi wafurahie. Mimi na wazo hili, ikiwa ni kupata baraka za wazazi, itanibidi mimi niwaeleweshe wazazi wangu umuhimu wa yule ninayempenda,
Exactly. Umuhimu wa huyu umemleta. Wakuelewe.
lakini siwezi ondoka kati yao niseme kwa sababu niambiwa niondoke, mimi niende na mke wangu, alafu niseme hawa watu wa nyumbani walimkataa, mimi niliwaacha.
Wamepeana sababu ni kwa nini wamemkataa. Si wewe waeleweshe kwanza ni kwa nini umemleta huyu.
Wamemkataa. Waeleweshe ikiwezekana. Unajua, mimi nafikiria hivi, wakati unapomtambulisha mtu kwa mara ya kwanza, ni vizuri ukiona kwamba kuna vile hajapokelewa, wewe unajua kwenu. For example, kuna siku moja mimi nilikuwa nataka kuoa na mke wangu, tafadhali mahali ulipo ukiona hii usiseme mbona sikukwambia.
Tuambie, weka mambo waziwazi, mke ajue kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza, mimi wakati wa kwanza nilipotaka kuoa nikiwa mjini Malindi, kuna msichana mwingine nilikuwa nimempenda na ndio ilinifanya mimi nikakataa kuoa jamii wale watu ambao wanatoka kabila yangu. Wakati nilipokuwa nimempenda nikapiga naye picha. Siku moja nikamwambia dadi, kuna mtu nitakuletea uje umuone ambaye moyo wangu unampenda, na nikamuonyesha. Unajua nilipomuonyesha tu hivi ile picha akaniambia huyu. Akaniuliza kuna kitu yote mmefanya? Nikamwambia hakuna kitu tumefanya. Akasema usijaribu, huyu ni mama yako.
Unaona? Unaona?
Yes.
Na ndio maana hiyo point ambayo rafiki yangu amekuwa anasema hapa. Kwa sababu wazazi wamekataa huyo msichana.
Yes. Yes.
Hauwezi jua, labda babako alipita pita mahali wakakutana. Unaelewa? Ni labda wewe uko unaoa shangazi yako, labda unaoa mama yako, labda unaoa dada yako mwingine. Sasa wazazi wakikataa msichana, kukaa na wao chini waulize, ndugu yangu, ni nini inafanya mnakataa msichana? Wazazi wangu, ni nini nakataa kufanya?
Huwezi ni convince na hiyo. Huyu alikuwa ameenda kuoa msichana wa kijiji. Mahali babake alikuwa akitembea. So kijana kama wewe uko Nairobi hapa, umetoa msichana hapa Nairobi. Baba yako hajai kanyaga Nairobi. Yeye mwenyewe ako huko Shago, ni kazi anafanya huko, kulimalima na kule. Umtolee msichana huko, maybe umemtoa huko ni Mkikuyu ama ni Maragoli ama ni nani, umpelekee. Akaenda kuambia ni mama yako na hajai kanyaga Nairobi. Na huyo msichana umeshachunguza hajai enda huko kwenyu.
Nilikuwa ninatoa example. Lakini wazazi wakikataa msichana, mtazamaji wangu, make sure umefanya research, umejua ni kwa nini wamemkataa, ni kwa nini. Labda inaweza kuwa
Na je, ukileta huyu awakatae na lete kuna wazazi wengine ni kisirani, my friend. Wewe ukifuatana mashauri wengine unaweza oa leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, na ule mwingine utakuja sasa umpende kabisa umweke. Ubaki umeteseka maisha yako yote kwa sababu wewe ni mtoto unasikia mashauri maybe kutoka kwa mamako. Ama saa zingine umlete mamako ampende, babaka akatae. Babaka ampende, mamako Akatae. Sasa na wewe kwa sababu ni kijana ya mama utaanza kusema si mama amesema, si mama amesema. Utatesa mtoto wa watu. Na wewe ndio mko mwili mmoja, my friend. Consider your heart and your feelings. Siwezi nyang'anywa kitu napenda. Utaelezwa akisema ni mamangu, nitawacha basi.
Na kuna jambo moja ambalo pia nilimeona limekuwa likitokea katika jamii namna hiyo. Watu wengine, jamii nyingine inakataa mwanamke haina reason. Kwa mfano, mimi nilikuwa labda tuseme kabla sijaoa, ama wewe ndugu yangu, ulikuwa unapeana pesa kwenu. Unasaidia ndugu zako wa kike, unasaidia pale kwa nyuboma, ndio labda umenunua ng'ombe kadhaa pale kwenu. Kuna familia ikiona unaoa, inajua kabisa hii mfereji ya pesa imekatika. Kuna wengine watakataa na unaweza waletea wanawake kama 10 na wakatae wote.
Maybe wako na intention ulete kutoka kwa nyumba matajiri.
Kuna wale wana intention hiyo, na kuna wengine si kwa matajiri. Kuna wengine wanaangalia pesa. Hii wewe kijana yangu pesa imeisha.
Hii kuna kitu moja hapa umenikumbusha. Ndugu yangu mkubwa akioa alileta msichana vizuri. Na huyo alitolewa karibu tu na mahali babangu alikuwa anafanya kazi. Sitasema ni kazi gani. Lakini ukuja nikasikia tu fununu ati huyu bibi ameleta ni mkubwa kumuliko. Mkubwa kumuliko. Wakaongea wakaongea wakaongea. Lakini kwa sababu ndugu yangu alikuwa amempenda, saizi wako na watoto. Wanamaliza high school na nini? Na hiyo kubwa iliisha na bado familia ikaendelea. So kuna maongeo mengine wewe kama kijana ukiwa umependa mtu huwezi yafuatilia. Angalia moyo wako unapenda nini na unataka nini.
Unajua wakati rafiki yangu anaongea hiyo jambo, it will be another topic ya kwamba unaweza ukaoa mtu mkubwa kukuliko. Na kwa sababu mara mingi katika our tradition na culture zetu unasikia wanasema mwanaume anafaa awe na mwanamke ambaye ni mdogo kwake. Unanielewa? That will be another topic.
Culture yenu.
In Africa, African tradition.
Culture yenu. Wacha, wacha, umesema ni topic nyingine, wacha nikuulize. Wewe saa hizi umefanya driving, unaenda kutafuta, unatafuta kazi. Na mimi nilifanya last year, naenda kutafuta kazi. Nani anapewa kazi? Ni mwenye ako na experience ama ni mwenye hana?
Wacha tuachie hapo. Mpenzi mtazamaji, hapa naona mambo yanachipuka sana, mambo yanaendelea kuongezeka. Wacha mimi niondoke kidogo, till next time, mbarikiwe sana. Lakini tuachie pale kwa comment section, utuambie tu wewe unaonaje ukipatikana kwa situation ambayo unaona umepeleka mke kwenyu alafu unasikia wazazi wanamkataa, ama wewe ni mke pia umepeleka kijana kwenyu lakini wazazi wanasema hafai, utafanya nini? Till next time.
Ondoka na mtu wako. Mimi namaliza nikisema ondoka na mtu wako.
So mimi naweza sema hivi ya kwamba weka komenti yako pale chini. Wewe ni mzee, uko na experience ya kwamba labda umepitia mambo kama haya, weka pale tujadiliane, tujue kwa nini, tutafanyaje, tusaidiane. Vijana wengi huku nje wanaumia, wengine hata wanajinyonga, wengine wame give up in marriage and relationships because wazazi wamekataa. Umepeleka mke wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wewe angalia wale watu watakapo comment pale chini watakusaidia.
Hao watu wanaweza kosa kumsaidia. Mimi wacha nifanye conclusion yangu ya mwisho, niseme ya kwamba wewe ambao unayetazama, fuata roho yako inataka nini, kwa sababu wengi wamefuata mashauri ya wale wengi zao venye wanataka wakapotoswa. Ndio kwa Biblia Yeroboamu wakati alifuata mashauri ya vijana, uongozi wake ulimshinda. Wewe angalia chaguo lako. Unapoangalia chaguo lako utakaa vizuri na utakaa na amani. Kuna wale wameingia wakaoa wale watu walikuwa wanataka na bado wakaenda hapo kuuana na kumalizana. Kile ambacho umeingiana nao kwa moyo, ponyoka nayo.
Asante sana, Mungu akubariki sana.